Ni mchana mwema mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo, hujambo popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Wakazi katika eneo la Msibiriri, wadi ya Marachi Mashariki, eneo bunge la Butula katika kaunti ya Busia wamejitokeza kushukuru serikali ya kaunti ya Busia chini ya mwakilishi wadi wa eneo hilo Alexander Ayieko kuwajengea daraja. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Victor Odanya ni kwamba daraja hilo ambalo limekuwa tatizo kwa muda mrefu kwa wakazi eneo hilo kabla ya mwakilishi wadi kuingilia kati kulitengeneza, litaweza kuwasaidia sana wakazi kutekeleza shughuli zao za kila siku.
Wakizungumza na wanahabari kwenye daraja hilo, wakazi hao wakiongozwa na David Majoni, Evelyn Ogola, Christopher Chesa na Teresina Atieno waliweza kuonyesha furaha yao na kumshukuru mwakilishi wadi wao Bwana Alexander Ayieko baada ya daraja hilo kukamilika, kwani walikuwa wanapitia changamoto si haba wakati walikuwa wakilitumia kama limeharibika hapo awali.
Nashukuru MCA wetu, kazi ametufanyia vile tulikuwa tunahangaika kwa hii daraja kupita mbalimbali ndio tufike kwa soko. Kufika wakati ikapomoka, sasa tukaanza kuhangaika ya kupita. Wamama tulikuwa tunaruka na kuruka, hiyo ilikuwa ngumu kwetu. Saa ingine uruke hata waanguke kwa maji. Tulihangaika hapo kwa kupita hapa kwa daraja kwa kurukaruka.
Sana ilikuwa mbaya, hata kuna wakati nilikuja na gari nikafika hapa, na kutoka hapa kufika kwangu ni mita 500, lakini ilibidi nichukue kilomita 5 ndio nifike nyumbani. Hata kwanza mafuta iliishia gari kwa njia. Kwa hivyo hii daraja ni daraja ya muhimu. Tunashukuru sana MCA Bwana Alex, tunamuomba Mungu amuweke aendelee na tutengenezee zaidi na zaidi.
Kwa majina ni Evelyn Ogola Msikoyo. Mimi nakaa Mshibiriri, lakini daraja hili lilikuwa na shida sana. Wanafunzi waliteseka, sisi wamama hata kwenda Mshibiriri dispensary ilikuwa shida. Tulianguka kwa maji, but tunapigia MCA wetu asante sana kwa kutufanyia kazi mzuri, tunamshukuru. Mungu amuongezee miaka, aendelee kufanya maendeleo tena. Hata kwenda Ogalo tulikuwa tunateseka, but sasa hivi tuko na raha sana. Nenda Ogalo masaa yote, unarudi masaa unarudi bila wasiwasi. Tumekosa daraja kwa muda mrefu sana. Lakini MCA wetu ametufanyia kazi mzuri sana, tunamshukuru. Aendelee hivyo hivyo, aendelee na maendeleo mingi sana, asituache hivyo. Tunampenda sana.
Naitwa David Majoni. Mimi niko na furaha sana. Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Ukiangalia kazi ambaye MCA wetu Bwana Aleki amefanya Msibiriri na daraja kwa jumla, tunampigia asante, asante na Mungu ambariki. Yeye ni mtu wa bidii, mwenyewe pia alikuwa anakuja kuangalia vile kazi inaenda. Na wengine wanaweza tu kupatia watu kazi, wanakaa tu huko, lakini yeye alikuwa full supervisor. Tunamshukuru. Tuna watu wengine mambo yao ni kuongea tu, lakini vitendo hakuna. Lakini Aleki, Mungu ambariki. Hii njia Msibiriri iko kama an island, lakini tulikuwa tunakosa mahali pa kupitia, lakini vile Aleki amefanya bidii, njia ikafungika. Tunampongeza, Mungu ambariki. Na hata next time watu wa Msibiriri kama wana macho waangalie Bwana Alex.
Patrick Onyango ni mfanyabiashara wa kuuza kuku eneo hilo, anaelezea jinsi alivyokuwa akipitia hali ngumu akiendesha biashara yake ya kila siku wakati daraja hilo lilikuwa limeharibika.
Muuzaji na biashara hapa Mshibiriri kwa hii daraja nilikuwa nikipata kazi mzito sana. Nilikuwa nikibeba kuku pamoja na baskeli juu. Mpaka siku moja nikateleza hapa kwa mtoni, nikaanguka, nikaamuka. Kuamuka hiyo niliona nimeweza kuchokesha mwili wangu hata kutafuta kuku. Lakini bwana MCA tunamuongeza nguvu azidi na kufungua madaraja na vingine mradi yote yenye wanafanya. Bali natoka kwa Lamu hapa ikizunguka paka kwa dispensary Mshibiriri kule ikienda hadi tena Ogalo. Nilikuwa saa zingine huwa nazunguka hivi juu niende Butula. Lakini kwa saizi ninakata hapa hivi naingia paka nyumbani karibu.
Daraja tumeshukuru, na daraja hii itafanya kila mtu kwa ajili kutoka Busia kila mtu atapitia hapa. Hii ndio njia ya kuenda Msibiriri Dispensary, Msibiriri Primary School, Msibiriri Secondary School. Ukikosa hii daraja utapita utumie kilomita 5 4 ukizunguka Kufika kwa hiyo shule, na tumemuona amechangamka kweli kweli. Kuchangamka kwake itafanya sisi watu wa Msibiriri hatutamwacha hata nyuma hata kidogo. Asante.
Kando na mradi huo kukamilika eneo hilo, vilevile wakazi hao wamezidi kumshukuru Ayieko kwa kuendelea kumalizia mradi wa chumba cha kina mama kujifungulia, kwani kilikuwa kimekwama kwa muda mrefu, wakisema kuwa walikuwa wanaenda mwendo mrefu kupata huduma ya kujifungua, na kwa sasa chumba hicho kikikamilika kitakuwa cha msaada kwao.
Ya dispensary ya Mshibiriri tumepata maternity, hatuna shida, tunazaa vile tunataka. Tulikuwa tunateseka, unaenda Malabi, unaenda Busia, unaenda Matungu ndio uzae, lakini kwa sasa tuko na raha. Wamama wenzangu, tuzae, tutoe mashindano, tuzae, tusiogope kuzaa. Sasa hii maternity iko karibu, tusiogope. Asanteni.
Tena tunasikia ameanza kutengeneza hapo dispensary. Hapo dispensary hata ukienda, ukitoka hapa mkienda huko, niliona nikaona ni kama ni maajabu. Because inatengenezwa ile hospitali ambaye haijawahi labda kuwa katika sub county ya Butula na labda county mzima. Hiyo
Malabi na kutoka Mshibiriri hadi Malabi ilikuwa karibu kilomita 10 ndio tufike. Maybe mama amezalia hata kwa njia. Maternity kwa vile imetengenezwa, wacha wanawake wazae, washazaa, wanajenga taifa yetu. Sasa mimi nimepongeza MCA aweke bidii na alete madaktari kwa wingi, watakuwa wanatusaidia hapa na madawa pia naweza.
Vile wamemaliza njia, tunataka tena ile dispensary vile wameweka maternity ward waweke maji, kwa sababu hiyo hospitali haiwezi kufanya bila maji, na inaunganisha watu kutoka Indangalasia wote wanakuja hapa, watu kutoka Tingolo wanakuja hapa. Hiyo maternity ikimalizika, sisi tutashukuru
Hata hivyo, wamerai gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma kuendelea kufanyia pamoja na mwakilishi wadi huyo ili wakazidi kufanya maendeleo zaidi eneo hilo.
na governor, kwa sababu governor hata na MP, hawa watu wote huwa wanafanyia pamoja ili tupate maendeleo. Wamefanya maendeleo, hata watoto wetu wa Msibiriri saa hii wanapata basari kupitia kwa Alex na bwana mheshimiwa na through kwa governor. Sisi tunawapongeza sana sana hii njia. Hii njia tunawapongeza.
Nikiripotia Pendo TV kutoka katika kaunti ya Busia, langu jina ni Victor Odanya.
Na tukielekea katika kaunti ya Bungoma kwa taarifa tuliyoandaliwa na mwanahabari wetu Wafula Masika ni kwamba serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Elimu imehimiza kuwasilisha fedha za kufadhili elimu kwa shule ili kuwawezesha wasimamizi kufanikisha shughuli za masomo. Akizungumza baada ya kuwasilisha tarakilishi na sodo kwa shule ya upili ya Kuywa iliyoko eneo bunge la Kabuchai, seneta wa kaunti ya Bungoma David Wakoli anasema kuwa walimu wakuu wanapitia changamoto kuendeleza elimu kwa sasa. Hata hivyo, amewataka kutumia vyema tarakilishi hizo alizowasilisha kwa niaba ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, akisema ulimwengu wa sasa unahitaji masomo ya kidijitali. Mwalimu mkuu na wanafunzi wa shule hiyo walishukuru msaada huo wakisema utafanikisha masomo pakubwa.
Just like any other parent, any other leader, it's important for government to honor its pledges and capacitate the students and the schools for them to run properly. And there is no shortcut. Either it's black or white. Government must send money to institutions of learning so that the head teachers can lead the schools comfortably without checking at who is coming through the gate or who is checking to the deputy's office because of money. So I stand with the principles of the Republic of Kenya, with the parents of the Republic of Kenya, to demand and request that government sends their capitation to schools so that they can run and get quality results as you all expect. Na iwapo tunataka kupiga hatua mbele, iwapo tunataka kwenda na kasi ya maendeleo ya kiteknolojia, ni lazima sisi kama viongozi na idara za elimu, ndio kwa sababu tunaleta vifaa hivi muweze kunyooshwa sawasawa kiteknolojia, na naomba muwe na nidhamu ya kutosha, muwe wacha Mungu na msome kwa bidii, kwa sababu mchumia juani hulia kivulini. Tuko pamoja? Sasa mimi nimeleta vifaa hivi kwa niaba ya Spika wa Bunge la Kitaifa, yuko katika ziara ya kirasmi kule Algeria.
Na sodo zitawasaidia wanafunzi sana watulie darasani, kwa sababu baadhi ya wazazi hawana hela za kuweza kuwanunulia sodo hizi. Na kwa hivyo kwa wasichana wangu naona hili ni jambo ambalo litawafaidi sana. Asanteni. Imegharimu shule hii wakati fulani kuomba shule jirani kompyuta zao ili tuweze kufanya mtihani huu. Na kwa sababu ya tunuku ambayo tumepata leo, tuna hakika ya kwamba watafanya mtihani wao wakiwa wametulia.
On behalf of Kuya Girls, I really appreciate Mr. Speaker and Mr. Senator for giving us the computers and sanitary towels.
Na tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa baraza la jamii ya Bukusu, dhehebu la Juda Israel na wale wa jamii zilizopo eneo bunge la Mlima Elgon wamejitokeza peupe na kupuuzilia mbali madai ya pendekezo la kutupilia mbali jamii hiyo, na badala yake wamesema inafaa ifahamike kama jamii ya Bamasaba.
Viongozi hao wakiongozwa na mwanzilishi wa baraza hilo Bernard Barasa wanasema kuwa hatua hiyo itasababisha utovu wa amani katika kaunti hii, huku wakiwataka viongozi kuwajibikia suala hilo.
Watu kani ndio wanataka kudelete Wabukusu wasipatikane hapa Kenya? Sasa kuandika ati wafute Wabukusu hapa hapa Bungoma. Huyu mtu ni nani? Si nataka tumjue. Alisimama kwa nini ndio wasema wa delete Wabukusu? Ndio waite Bamasaba hapa Bungoma. Sasa wanataka kuleta hii Bungoma, hata culture ya Bungoma. Gavana, mimi nauliza gavana wa Bungoma, ulikuwa mtu mzuri sana wakati huo, ukatupa pesa, tukaenda Malakisi, tukafanya sheria huko, tukaleta damu ambayo ilimwagika huko chini, ikasema Wabukusu na Walagori wakuwe pamoja, na wakakuja kuwa pamoja. Ulifanya mzuri, lakini kwa saa hii maneno ya mimi naona vile nyinyi mnakaa huko hamjui maana ya Wabukusu na unabii yao iko namna gani. Bila kujenga hapa, hata ukifanya mnakani hiyo utakuwa unaweka msiko kwa jamii yako.
Ni kauli ambayo imeonekana kumkera mweka hazina wa vuguvugu la jamii zilizopo eneo bunge la Mlima Elgon ambazo ni Sabaot, Bukusu na Teso, Wycliffe Nimo, ambaye amekashifu swala hilo kikamilifu.
Sisi tumeona ya kwamba watoto wamepotoka, hawataka kunyenyekea mbele ya wazee, sababu wamejiweka kuwa hata hao ndio uongozi ambao wanaleta hata wanajua zaidi kuhusu mambo ya amani, ambapo sisi hatujui wamejitokezea hapa. Ama kuna uongozi wengine ambao wamewasukuma hao watoto, na kama kuna uongozi ambao wanawasukuma watoto, Mungu inahitajika wapate kuwakumbuka ya kwamba hawa wamepotoka na wapate kufahamishwa ya kwamba wamepotoka zaidi na wameingia hata kwa vijana.
Aidha, kiongozi wa dhehebu la Juda Israel ambaye pia ni msimamizi wa masuala ya chaguzi katika jamii hiyo, Moses Wafula, amesikitikia hatua ya vijana wa eneo bunge la Mlima Elgon kutaka kufanya mapinduzi kwa uongozi wa jamii ya Bukusu.
Na tunaheshimu sheria ya serikali. Kwa hivyo hata mimi nasikia kama vile mimi sasa niko namna hii ni electoral panel wa kuendesha mambo ya uchaguzi katika Bukusu Council of Elders. Na hii katiba iliandika kuwe na mzee, tuwe na mama, tuwe na vijana au kijana. Tuko mara tatu, watu watatu ndio wanasimamia hii katiba. Sasa saa hii hata vile mimi nasikia mambo ya Mount Elgon, nashangaa mambo ya Mount Elgon. Nasikia tu sauti ati tuko na vijana sijui ni wako chini ya Council of Elders wanapiga nduru, sijui wanataka nini huko, na msimamizi kama mimi sijawajua, hata sura yao siwajui. Nashangaa hawa vijana wanatokea wapi? Wale wanataka kuharibu amani katika nchi yetu ama katika kaunti yetu ya Bungoma.
Wafula Masika, Runinga ya Pendo, kaunti ya Bungoma.
Na wawekezaji katika sekta ya matatu wamejitokeza na kukemea vikali kuteketezwa kwa matatu baada ya ajali. Aidha, wamesisitiza hakuna yeyote anayekusudia kusababisha ajali na hivyo kuchomwa huko kusababisha wawekezaji hao kupata hasara kubwa. Vilevile wamekashifu ukimya wa Wizara ya Usalama na idara ya polisi kuhusiana na uhalifu na kutochukua jukumu la kuwatia nguvuni wahusika wa kuchoma magari na kuzua vurugu baada ya ajali, wakisema hali hiyo inadhoofisha usalama wa Wakenya na kila mmoja ametakiwa kuwajibika na kufuata sheria ili kutatua migogoro.
Not had the Minister for Interior, the Minister for Transport, the regulator NTSA condemning these criminal acts.
Accidents, however tragic, must never be met with mob justice. Kenya is a country governed by laws and established institutions to deal with such cases. Resorting to arson and violence is anarchy. We call upon the National Police Service and the Directorate of Criminal Investigation to swiftly investigate and prosecute all perpetrators involved in these violent acts. Justice must be served not only for the victims of accidents, but also for victims, vehicle owners, and operators.
Na kwingineko ni kwamba wawekezaji katika sekta ya bima nchini wamezindua bima mpya ya kushirikisha washikadau kutoka sekta mbalimbali za biashara kwa lengo la kuimarisha sekta hiyo kiuchumi. Kulingana na washikadau, ushirikiano huo ni wa manufaa na unalenga kuimarisha huduma za bima kwa Wakenya. Na mtazamaji wa hivi punde wanaotafuta ushirikiano huo ni maafisa kutoka afisi ya First Assurance.
This all opportunity to be able to come together, be able now to interact with even agents and brokers, to be able now to even understand the needs of our customer better and be able to serve them better in future.
So we really appreciate them for their fast service. The same applies to claims. They are quick in response. Immediately you report a claim, you get a claim number and the documents required, and then it is easier to fast track the documents once you get an email.
It means 95 years of service, 95 years of offering solutions, 95 years of making sure that our clients are sorted, 95 years of ensuring that when it matters most, we are there for our clients.
Na tukisonga mbele ni kwamba gavana wa Baringo Benjamin Cheboi amewahimiza vijana kukumbatia vyanzo mbadala vya riziki kama njia mojawapo ya kukomesha hali ya ukosefu wa usalama ya mara kwa mara katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa kituo cha uwezeshaji Kabarnet, Cheboi alipongeza serikali ya kitaifa kwa juhudi zake za kudhibiti ujambazi, akibaini kuwa eneo hilo kwa sasa lipo katika hali tulivu, huku akiwahimiza vijana kuchukua fursa katika teknolojia, ubunifu na ukuzaji wa vipaji badala ya kujihusisha na shughuli zinazochochea ukosefu wa usalama.
I have also sought out to empower youth in other different ways. The establishment of vocational training centers all over the county has also been a way of empowering our youth.
Through the engagement, through the discussion led by the various partners on bringing the youths to do other activities, we've been able to manage issues of insecurity in our county. And thank you to your leadership, Your Excellency, for ensuring that the county is stable and is able to steer it to the greater heights in this country.
Na kwa kutamatisha taarifa zetu mchana wa leo ni kwamba Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewataka watumizi wote wa barabara kuwaheshimu wahudumu wa bodaboda. Hata hivyo, Kindiki amewataka wanabodaboda kujiepusha na visa vya uhalifu kama vile baadhi yao kuteketeza magari panapotokea ajali. Aliyazungumza haya na wahudumu wa bodaboda kutoka Meru pamoja na wachezaji wa kandanda wa klabu ya Al Aziz huko Irunduni katika kaunti ya Tharaka Nithi.
Aendelee wasiendelee? Tulikuwa imetuleta hapa leo, hatuna mambo mingi, lakini kwa niaba ya the two groups, ama mnataka deputy president wa kuishi tu hapa Tharaka Nithi na Meru, kwamba sisi katika serikali, na kwa hivyo tuko na jukumu sisi kama and creative economy or creative industry. Wanaendesha pikipiki kiholela, wanatumia njia ambayo haikubaliwi. On a busy highway you do a dangerous high turn, ama unaingia barabarani bila ku observe vile sheria ya traffic inasema. Unabeba abiria wengi kufika kiasi na hawana hata helmet. Sasa mambo haya machache ya wengine wachache ambao wanaharibu hii sekta, unawaharibia walio wengi ambao wangetaka kupata riziki kupitia hii sekta. Lazima tuwe watu wa kutii sheria. Itakuwa si vizuri mimi kama kiongozi kama sitawaambia ya kwamba baadhi yenu wanaharibia wengine kwa sababu ya kutotii sheria. Na mimi najua ya kwamba bodaboda ni biashara na watu wengi katika bodaboda wanataka kutii sheria.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi kukuaga kwa sasa. Tukutane tena saa 2 usiku kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mchana mwema.